Hi, video namba 3, course ni video editing. Katika video namba 3 tunaenda kuangalia namna ya kuweza kuingiza mafiles ndani ya project yetu. Na baada ya hapo na tunayatumiaje au tunaweza vipi kuyatumia kwa ajili ya kufanyia editing, kutengeneza video. Kama nilivyosema, katika video unaweza kutengeneza video aidha kwa kutumia picha ukaziunganisha au kwa kutumia video yenyewe kisha ukaiedit kupata kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Kwa leo au katika video hii namba 3 tutaenda kuangalia namna ya kuingiza mafaili hapa na tunayapangaje ili kuweza kupata video. Kuingiza faili ndani ya program ya Filmora 9 kuna njia mbili au tatu. Njia ya kwanza ni njia ya kudrop, drag na kudrop hii sehemu katika hii sehemu ya library, au njia ya pili ni kubonyeza hii sehemu ya ni sehemu hii ya library. Ukibonyeza tu moja kwa moja itakupeleka kwenye mafaili ya kompyuta yako, na hapo utaweza kuchukua project unazozitaka au picha au video au audio files unazozitaka na kuziingiza katika project yako. Na njia ya tatu ni kupitia menu ya hapa juu ya file. Unaweza ukabonyeza file, ukabonyeza open project kama kuna tayari project ambayo ilikuwa saved, au unaweza ukabonyeza import media kwa ajili ya kuimport media kuingia katika program yako ya Filmora 9 kwa ajili ya kuedit video. Kwa hiyo hapa kama unataka kuingiza mafaili ambayo utayatumia kuedit video, utabonyeza alama hii hapa katika library, na baada ya hapo itakuchukua moja kwa moja na kukupeleka katika mafaili ya kompyuta yako. Kwa utatafuta mafaili ambayo unataka kuyatumia umeyasave wapi, kwa sababu itakuwa tayari umeshayaandaa. Kwa mfano hapa ya kwangu nimeyasave hapa. Baada ya hapo nimesha save hapo. Kwa mfano nina sample files za mafaili 6 na mafaili 5 hapa ya picha ambazo ni picha za wanyama, sio video, ni picha, na vile vile na sample audio hapa ambayo tutaenda kuangalia jinsi ya kuitumia katika programu yetu. Kwa hiyo nitachofanya hapa ni kuchukua mafaili yote, yani kama unataka mafaili kuyatumia katika program kwa ajili ya kuedit video, kusanya yaweke sehemu moja, kisha kama hapa select all, unaweza kubonyeza tu control and A katika keyboard yako kwa ajili ya kuselect all, kisha bonyeza hapa open. Haya mafaili yako yote yataingizwa katika sehemu hii, yatakuja katika sehemu hii ya library. Kwa hiyo hapa yataload na yataingizwa katika sehemu hiyo ya library, na baada ya kuingizwa katika sehemu hiyo ya library unaweza sasa kuyatumia kwa ajili ya kuweza kuyatumia kwa ajili ya kuyaingiza hapa katika project yako. Kwa hiyo hapo hili ni faili, hii ni faili, hii ni faili na faili, hayo ni faili yote matano na ile ya audio la 6. Kwa hiyo hapa nahitaji kuyaingiza haya mafaili yangu katika project yangu ili yaweze kuonekana au ili yaweze kutengeneza video. Tunafanyaje? Kwanza nitakachofanya ni kubonyeza au kuipeleka mshale au kasa katika picha. Ukiweka mshale katika picha au kasa katika picha utaona alama ya jumlisha. Bonyeza hiyo alama ya jumlisha. Ukibonyeza hiyo alama ya jumlisha, automatically hiyo picha yako itakuja sehemu hii hapa. Ikija hapa inamaanisha hii ndio timeline, kwamba tayari tumeshaibadilisha, naenda kuiweka katika mtindo wa video. Kwa hiyo baada ya hapa ukishaweka kama hivyo tayari itaonyesha hapa juu. Hii ni editing panel kama nilivyokuambia. Ukishaiweka tu hapa itaonyesha tools za kuedit kama hivi zilivyokuwa zimejionyesha hapa. Kuna tools mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kuedit kama unavyoweza kuziona hapa. Vile vile kunakuwa na second, zinakupa sekunde hii imekaa ni sekunde ngapi, nini itachukua hii project yako. Kwa kuna sekunde 1, 2, 3, 4 na kuendelea hivyo hivyo, 5, 20 na kuendelea. Kama kuingiza picha nyingine utaendelea kubonyeza hivi, utabonyeza hii inayofuata, utabonyeza inayofuata, utabonyeza inayofuata na kisha utabonyeza inayofuata mpaka umalize. Kwa mfano hapo tumebonyeza faili au picha zote 5. Baada ya kubonyeza picha zote 5 na tumeweza kupata hapa sekunde kama 20 na kitu hivi, 25, yes, kwa sababu kila picha hapa in default inakuwa na sekunde 5. Kwa hiyo itakuwa na video yenye urefu wa sekunde 5. Kwa hapa tayari tumeshapata video ya muundo wa slide show ambapo tumeongeza picha tu. Ukitaka kupreview bonyeza space bar katika kompyuta yako au bonyeza alama hii ya play hapa. Ukibonyeza hapa utaona preview yake kama hivyo. Kwa hiyo hapo utaona hizo preview zinaonekana kwamba kila picha inapita kama hivyo na kuja picha nyingine. Hapo tayari tutakuwa tumeshatengeneza sample video.
Tutakuwa tayari tumeshatengeneza sample video au sample video, yes, kutokana na picha tulizoingiza. Baada ya hapo, kama tunahitaji kuingiza sauti tunafanyaje? Kwa vile tayari tumeshachukua faili la sauti, ukitaka kuingiza sauti utabonyeza tu ile faili la sauti hapa katikati na automatically faili lako la sauti litakuja kukaa hapa. Lakini jambo la msingi la kuzingatia ni moja. Unataka kuingiza sauti wapi? Kama unataka kuingiza sauti kuanzia mwanzo wa video yako, basi hakikisha unarudisha hii space bar ya hii hapa, huu mshale mwekundu unaona. Huu ni mshale ambao unaonesha video ipo wapi, yani video sasa hivi ipo wapi hadi ukiplay. Kwa hiyo kwa mfano kama ikiwa hapa, mshale ukiwa hapa, ukiingiza picha itakuja kukaa kuanzia hapa kwenda mbele. Ukiingiza video itakaa hapa kwenda mbele, ukiingiza audio itakaa kuingia mbele. Au mshale huu ukaweka hapa, ukisema uingize picha hapa itakaa sehemu hii ya katikati. Ukiingiza audio itakaa sehemu hii ya katikati. Kwa hiyo kama audio yako unataka ianze mwanzo kabisa, basi hakikisha huu mshale unauleta mwanzoni kabisa, afu kisha ndio unakuja kubonyeza audio. Kubonyeza hapa audio ndio itaanza mwanzoni kabisa. Tu preview sasa hivi, tutasikiliza, tutaona slide show ya picha zetu tulizoingiza zinacheza, lakini vile vile tutawasikiliza au tutaisikia na hii audio ambayo tumeingiza. Tusikilize, tuitesti kisha tuisikilize. Kwa hiyo ni rahisi kama hivyo. Yaani unaweza ukaingiza project yako hivyo kisha ukaingizia sauti kama hivyo. Baada ya hapo tayari inakuwa umeshaweza kuingiza sauti ndani ya program ya Filmora na kuitumia kwenye project yako kama hivyo tulivyoona mfano. Hii audio imeenda mbele, imezidi video, na ndio maana mwishoni ukaona giza, unasikia sauti lakini unaona giza. Kwa hiyo ukitaka ifanane hii sauti ifanane urefu wake na hizi video, utaweka mshale huu, hii kasa yako utaipeleka mpaka mwisho wa sauti. Ushaipeleka mwisho wa sauti, lakini iklik hiyo sauti, ibonyeze. Lengo la kuibonyeza sauti ili iwe katika editing mode. Katika editing mode utapata kama kuna option huku juu, kama kuna unataka fade in au fade out, iwe kama sauti ina effect, kama inaanza ndogo afu inakuja kubwa afu mwishoni inafifia tena, unaweza ukaweka hapa fade in and fade out. Na kama unajua masuala ya equalizer, unaweza uka equalize hapa dance na kadhalika, low bass na kadhalika, masuala ya audio hayo. Vile vile kama unataka kuondoa background noise, kama sauti yako ina background noise, unaweza ukaweka hapo option. Vile vile hapa tunaweza baada ya kubonyeza hapa, unaweza kupeleka mshale mwisho wa hii sauti. Ushapeleka mwisho wa sauti, utaona mshale wako au kasa yako imebadilika, imekuwa kama mishale miwili inaonyesha upande wa kulia na kushoto. Ukiona imeweka hapo, hii ni sehemu ambayo unaweza ukaongeza urefu wa audio au ukapunguza. Kwa hiyo ukitaka kuongeza kupunguza, hakikisha umebonyeza au umeshikilia left click katika batani yako au touchpad yako, na baada ya hapo utachezesha hii mouse kwa ajili ya kurudisha huko nyuma ili iweze kufanana na video. Hapa urefu au length ya audio yako itakuwa inafanana na urefu wa video. Baada ya hapo tayari unaweza ukaklik sehemu yoyote au ukaklik hapa okay, itakuwa imeshakamilika. Lakini si hivyo tu, katika audio kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Lakini hii ni video namba 3 ya mafunzo haya ya video editing. Tumalizie na kuangalia tunawezaje kuongeza sauti au kupunguza sauti, kwa sababu wakati mwingine inawezekana umeweka sauti au audio, ile audio ina sauti kali mno, kwa hiyo unahofia isije ikamdisturb yule ambaye ataenda kusikiliza hiyo video. Kwa hiyo unaweza kuamua kupunguza sauti. Unapunguzaje sauti? Njia rahisi kabisa katika program ya Filmora 9 ya kupunguza sauti ni hapa hapa katika hii audio bar, kwa sababu hizi picha tulizoziweka ni hizi zipo juu ya kila picha moja, hizi hapa hizi. Lakini audio bar ambayo tuliiweka ni hii hapa chini. Ile audio tuliiweka imekuja kujichora hapa chini. Katika hii audio iliyokaa kuna mstari umepita ambao kama umenyooshwa na rula, huu hapa ni mstari. Huu ni mstari unamaanisha ni volume ya audio. Kwa hiyo ukitaka kupunguza audio, volume ya audio, unapeleka mshale wako katika huo mstari, alafu baada ya hapo unabonyeza left click, baada ya hapo unashusha chini hivi.
Ukishusha chini unaona mstari, ukishusha chini na haya mawimbi yanashuka chini. Kwa hiyo hapa inamaanisha unashusha video, nani audio unaipunguza. Unaweza kupeleka juu hapa iwe yenyewe kali kama hivyo, inasikika hivyo. Lakini ukishusha kama hivi audio inapungua sauti kama hivi. Hapo tumeshusha sana, ya tupandishe kidogo kwa sababu mawimbi yote tumeyafifisha kama hivi kidogo tu. Kwa hiyo hapo sauti itasikika, lakini itasikika kwa mbali, kwa chini. Ila ukipeleka hadi juu ndio sauti itakuwa ni kubwa kubwa zaidi. Na njia ya pili ya kuongeza au kupunguza sauti ya audio yako, unaweza ukaiclick hiyo double, uka double click hiyo audio. Ukiklik nini hiyo audio mara mbili, utapata panel ya kuedit hiyo audio ambayo kama mwanzo tulivyoiona. Kwa hiyo hapa unaweza uka switch hapa hii umshale ukaupeleka juu kwa ajili ya kuongeza audio iwe mpaka 100%, au unaweza ukashusha chini kwa ajili ya kuipunguza. Kwa hiyo ni njia hizo mbili, lakini inafanya kazi ile ile moja. Kwa hiyo baada ya hapo tayari tumeshatengeneza simple video kupitia programu yetu ya Filmora, na hapa sasa tutaangalia namna ya kuweza kuexport video yetu. Kama nilivyosema, program ni rahisi sana, kwa hiyo najaribu kwenda taratibu taratibu ili nawe vile vile uweze kutumia, ili tuweze kwenda pamoja mpaka mwisho wa kozi hii ya video editing. Kwa hiyo tukitaka kuisave video yetu, labda ulikuwa na picha tu hizo tano, ulikuwa na audio yako hiyo, sasa tayari umeshaziweka, unataka usave video yako, unataka usave video yako ili uweze kuitumia kama kushare katika social media, kama kuiweka YouTube na kadhalika. Tunafanyaje? Utaenda katika sehemu hii ya export, utabonyeza export, na baada ya kubonyeza export, moja kwa moja hapa kwanza itakutaka uchague format. Utakao uchague nini? Utakao uchague format ya video ambayo utaenda kuitumia. Kuna format mbalimbali za video, MP4, WMV, program au matatizo makubwa sana au shida, changamoto kubwa sana ambayo inapatikana kwenye video editing nyingi ni kwamba nyingi zinakuwa haziweki MP4 format au inakuwa imezificha sana. Lakini program hii ya Filmora 9 imeweka ndio option ya kwanza kabisa MP4 ambayo ni popular video format. Kwa kama hauna idea na video format, tafadhali na kuomba iache katika MP4 ili iwe katika muundo wa video ambayo ya kawaida ambayo inaweza ka play katika karibu kila simu. Kwa sababu katika labda Windows Movie Maker au Avi, kuna baadhi ya simu zinakuwa zinashindwa kuplay mpaka wa download player husika ambayo mtu mwingine inawezekana ikawa hana idea hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kuiacha katika MP4. Baada ya hapo kuna device huku unaweza ukaamua ukaangalia device gani inaenda kutumika hiyo video au YouTube. Hapa kama unataka kutengeneza hiyo video na kuipublish moja kwa moja katika YouTube au Vimeo, au kama unataka kuipeleka katika DVD na kuibani katika DVD, unaweza ukaseti hapo na ukabani hii video katika DVD moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia namna ya kuseti hapa name. Hapa kuna jina la video. Jina la video yetu tunasemaje? Labda kwa vile ni wanyama, tunaweza tukaandika wanyama, labda wanyama video. Yes, wanyama video mfano. Vile vile hapa save to, unaenda kusave wapi? Yaani katika mafaili gani au folder gani katika kompyuta yako unaenda kusave. Hapa tutaacha hapa desktop, wewe utaweka katika folder husika ambayo umeliandaa, au unaweza ukasave hapo desktop, au ukachagua sehemu yoyote katika kompyuta yako ukasave hiyo video yako na itaonekana hapo. Vile vile katika resolution ni ukubwa ule video, upana wake unataka uwe vipi. Kwa hiyo hapo unaweza uka change. Kwa mfano hapo ipo 1920 kwa 1080. Unaweza uka change hapo ukaenda kwenye setting kisha uka change ukaenda kwenye sehemu ya resolution. Kama unataka video ndogo tu ya kawaida ya kutumia kwenye simu unaweza ukaweka 720. Hii itakuwa ni nzuri sana katika matumizi kama ya kwenye simu kwa ajili ya social media na kadhalika. Unaweza tukaweka kama 720 au vile vile unaweza ukaweka hii 640, nayo vile vile si mbaya. Lakini nakushauri tafadhali usitumie hivi vizio vya juu, hivi vipimo hivi vya chini. Hii inakuwa ni video ni ndogo sana, na kwa smartphone zilizoenea sasa hivi hizi video bado zinakuwa zina quality nzuri. Kwa quality nzuri kama kuanzia katika smartphone, basi angalau utumie 640 kwa 480 au uende mbele katika 720 Na kuendelea. Kama unataka kutumia katika ionekane hadi katika kompyuta na skrini kubwa, basi unaweza ukaongeza hivyo mpaka kufikia 4K. Inakuruhusu mpaka kutengeneza 4K, lakini 4K usije ukatengeneza 4K quality wakati picha zako ni ndogo. Nitakuwa vile uandae picha kubwa ndio uweze kutoa video katika resolution kubwa. Kwa hapa kawaida hii tutaitumia ya 720 kwa 480 ambayo ni common, ambayo inaweza kuonekana katika kompyuta vile vile, katika kompyuta na vile vile inaweza kuonekana katika simu vizuri bila usumbufu. Kwa hapo tunabonyeza okay. Lakini kama unataka kuonekana na katika screen kubwa kubwa kidogo, basi ni vizuri kuanzia hii 1820 ambayo ni hii itakuwa ndio HD. Kwa hiyo hebu tutumie hii HD. Baada ya hapo utabonyeza okay, itakuwa settled video yako, na baada ya hapo utabonyeza export tayari kwa ajili ya kuipeleka au kuisave katika kompyuta yako. Kwa hapa kutakuwa kunaonyesha asilimia za video yako kwa exported kuingia katika kompyuta yako, na ikishamaliza hapa itakwambia imemaliza, na hapo unaweza moja kwa moja kuipreview video yako katika kompyuta, na unaweza ukashare, ukatuma katika social media, ukatuma ukaweka YouTube na kadhalika na kadhalika kama hivyo. Tayari video yetu imemaliza ku export na tayari imesha kuwa saved katika kompyuta yetu. Unaweza kubonyeza find target ili kuona folder iliyomo, au kama tayari unajua folder iliyopo unaweza kubonyeza to close, na hapo moja kwa moja kuna kitu kimoja cha kuzingatia kwamba hapa tumeedit hii video yetu na tume export, lakini tulicho export tume export ni video. Tulicho export ni video. Kwa hiyo ile video kama tunataka tuitumie katika matumizi mbalimbali tunaweza kuitumia, lakini je, itakuwaje kama umeedit lakini project yako hujaimaliza, unataka labda usubiri baadaye uje kuiendelezea? Labda kuna project nyingi huwezi ukamaliza kuedit kwa kikao kimoja, lazima utakaa utaedit, utaacha, utaenda kufanya mambo mengine, utarudi tena baadaye. Kuna project nyingine zitakuwa kubwa, unaweza kukutana na project labda kutengeneza movie ikakuchukua mpaka mwezi mzima. Yes, project nyingine zinaweza kukuchukua mpaka mwezi mzima kutengeneza video moja tu. Kwa mfano movie, inawezekana unataka kutengeneza movie uweke subtitle. Sasa kazi ya kuingiza subtitle katika kila neno mtu ambaye utamka sio kazi ya kitoto, inaweza kuchukua hata mwezi mzima. Kwa hiyo utahitajika labda umeedit sasa hivi, labda muda wa saa moja umechoka, unataka kupumzika, kufanya mambo mengine, utafanyaje ili baadaye uje kuendelea kuedit? Kufanya hivyo unatakiwa usave project. Kuna tofauti kati ya kusave video na kusave project. Tulicho export ni video ambayo tunaweza tukaenda kuitumia, kuview na kuiangalia. Lakini hiyo unataka kusave vipi hii project ili baadaye ukifungua ukute kama hivi, ili uendelee kuedit pale pale ulipoachia, unafanyaje? Kuweza kufanya hivyo, unatakiwa uende sehemu ya faili, utaenda katika faili. Baada ya hapo nenda katika sehemu ya save project. Ukisave project una save sio video ya kushare, bali ni project ambayo baadaye unaweza kurudi na kuitumia. Ukikliki itakuleta katika interface kama hii, na unaweza ukaendelea kuitumia kwa ajili ya kuedit video yako. Kwa tutabonyeza save project. Baada ya kubonyeza save project, itataka target inaenda kusaviwa wapi, utaweka hapo home, utaipa jina la project, labda hapo tutaiweka labda wanyama project, wanyama, alafu tutaandika project, alafu kisha tutaandika video kama hivyo, ili iwe saved kama project. Kwa hiyo hapa utakuta tuta save nao vile vile itaenda kuwa saved katika desktop. Kwa hapa tayari tumeshamaliza, tushaangalia katika desktop yetu. Sasa hivi tutakuta video yetu ambayo tumetengeneza ni hii hapa, ambayo hebu tu preview hapa tuiangalie inaonekanaje baada ya kuwa tayari tumeshaitengeneza katika programu yetu na tumeshaisave katika kompyuta yetu. Kwa hiyo video tuliyotengeneza ni hii hapa. Kwa hiyo kama hivyo tumetengeneza video ambayo ni kwa kutumia picha. Kwa hiyo ni video ambayo ipo katika format ya slide show.
Hii ni video namba 3 ya mafunzo ya video editing. Katika video namba 4 tutaenda kuangalia kupitia video hii, kwa sababu tayari tumesha save project yetu, project yake ambayo ni hii hapa, Wanyama project. Kwa hiyo baadaye tukitaka kuendelea kuiedit tutaenda hapa na tutaangalia video hii tunawezaje kuendelea kuiongezea vitu mbalimbali kama vile kuiongezea transition, kwamba ikitoka picha moja kwenda picha nyingine kuwe na effect fulani, vile vile kuiongezea caption kama labda kila ikifika labda mnyama ijiandike jina lake. Hiyo tutakuja kuangalia katika video namba 4. Kisha katika video namba 5 na kuendelea tutaenda kuangalia features zaidi za video editing. Asante sana, tupo pamoja.